Nyuma yako John Wanyama, naona magunia ya mahindi, naona mahindi pia yameanikwa, malori yako nyuma. Bila shaka ni tetesi za wakulima kuhusiana na bei ya mahindi hivi sasa. Najua wengi hawajaweza kuvuna, lakini ni yapi unayoyasikia kutokana na wakulima ambao wanalalamika kuhusiana na bei ya mahindi haswa wakati huu?
Naam, Nimrod, ulivyosema ni kweli, na hapa niko katika uwanja wa Kipchoge Keino hapa nyuma yangu tu, na hapa ndio sehemu ambapo wakulima wengi hukuja na kuanika mahindi yao vile unavyoona. Na mahindi ambayo unaona nyuma yangu Nimrod ni kwamba ni maelfu ya magunia ambayo yanaletwa kutoka taifa jirani la Uganda. Wakulima hapa katika kaunti ya Uasin Gishu hawajaanza kuvuna mahindi yao, lakini wafanyabiashara wameanza kuagiza mahindi haya kwa bei nafuu. Tunaambiwa inaletwa kwa kadri ya shilingi 1000 hadi shilingi 600 kwa gunia ya kilo 90, jambo ambalo pia limeweza kuwatia wasiwasi wakulima wa eneo hili, kwani wanasema huenda wakakosa soko. Lakini la msingi sana siku hii ya leo Nimrod ni kwamba wakulima waliagizwa kwamba watalipwa pesa zao ifikiapo hapo Jumatatu iliyopita. Siku tatu baadaye hawajaweza kupata malipo yao, ndiposa tungependa tuzungumze na baadhi yao tu waweze kutueleza pengine ni kipi kimejiri na iwapo wameweza kupata fedha zao kufikisha sasa. Mkulima, kama unaweza songa karibu na mimi, pesa ambazo mliahidiwa mtapata Jumatatu, leo ni Jumatano, umepata?
Hata sifikiri kama itakuja hata miezi 2 ijayo, kwa sababu tujapata. Mimi naitwa Amdan Joseph, mahindi yangu iko kwa cereals gunia 45 na wengine wana in tunes of maelfu. Hii ni wizi, robbery, hata tuseme ni deni, kwani mwananchi ya viatu kinyera kama mimi naweza kopesha pesa serikali? Siwezi, ndio niende kuitisha deni. Nani ameninyang'anya pesa yangu? Hii ni robbery. Kwa sababu nilikata jasho 6 months kwa hii mahindi. Alafu mtu anaenda Uganda analete biashara ndogo ndogo ya aibu. Eh? Alafu nakuja nyanyasa Mkenya. Hata angalia hii wananchi wenye wanakuja tumika kufanya kazi, aibu kubwa. Sasa ile kitu ningesema, hii pesa Rotich azungumze lugha yetu. Yeye ni Mkalenjin kama mimi. Labda sisikii Kiswahili ama Kiingereza. Hiyo Kiingereza mingi alisomea ya accounts. Labda sisikii, alisema mwezi wa 10 mwaka huu ama mwaka ujao ama 2022. Unajua hii watu wanatuchanganya. Saa ingine wanasemanga 2022 na kila mwaka ina Oktoba. Oktoba gani ya 2022 ama ya mwaka huu? Kama ni 2022 si twende tulime miogo. Kwa sababu wewe waongea, Yesu alisema kwa Matthew chapter 6, chapter 9 verse 6 verse 11. Ombeni hivi kama Wakristo. Naamini Rotich ni Mkristo, rais ni Mkristo, hata huyu mtu ya kusemanga haleluya Bwana asifiwe ni Mkristo. Sasa wafanye hivi. Matthew chapter 6 verse 11 inasema hivi. Yesu akasema ombeni hivi, utupe leo chakula ya leo. Give us today our daily bread. Kuonesha mitwak chok chebara. Si ya siku mingi, kwa sababu you live a day for 100 years. Mungu akikupatia. Huwezi ishi miaka 100 once. Hata ukipewa unga mingi huwezi songa mara moja ndio usisonge siku nyingine. You just eat for a day. Watulipe ama waende sahau.
Na umeenda kwenye benki kuangalia kwa akaunti yako kwamba hakuna pesa?
You cannot 0 0 0 0 0 0 kubwa tena tena na mateni. Tena juzi mtoto aliitwa kuja nyumbani achukue pesa ya shule ile arrears, kwa sababu atafanya mtihani mwaka huu, mwezi ujao Novemba. Sasa nimekopa 10,000 kwa mwingine, ingine 20,000 mwenye ako college. Nikisema simuona kwa magazeti Rotich amesema, na yeye ni mwetu mkali aseme uongo kwa mwenzake kwa sababu ile tairi. Sasa kama ameniambia nimekopa 10 juu ya 10 kwa sababu nilisikia mkubwa yangu akisema italipwa. Hata Eugene ndugu yangu kutoka Trans Nzoia ambao ni basket nyingine akatanganya Waluya na Wakale. Sijui sisi mchinga agerevuka mwerevu masiagani.
Asante, asante sana. Nimrod, nizungumze na mkubwa ambaye anasimamia wakulima hapa, Bwana Menjo.
Yeah.
Menjo, tunaomba uache simu kidogo tuzungumze.
Yeah, sawa, asante.
Pengine swala la wakulima limefikia wapi wewe kama msimamizi wao, na pesa ziko wapi? Kwa sababu tuliambiwa Jumatatu watalipwa.
Asante sana. Kwanza kitu ambaye imenistajabisha ni kwamba CS Rotich aliahidi Jumatatu pesa italipwa. CS wa Agriculture akasema Jumanne italipwa. Sasa kwanza ile kitu ambaye hapo inatuchanganya ni kwamba inamaanisha hao wawili wanasoma vitu viwili tofauti, na ni ile hali hawa ni ministers wa serikali moja.
Nafikiria wangekuwa wamekaa chini kwa cabinet watuambie ile maneno wamepitisha ambaye ni ya kweli, lakini kusema na wanasema vitu tofauti na wana serve the same government, mi naona hapo inamaanisha iko kitu ambaye haieleweki. Na ningeomba hawa kabla hawajakuja kwa public kusema pesa iko ama pesa hakuna, wawache wananchi wakae na shughuli zao nyumbani kuliko kukopesha ama kuuza kuku kuja town na kufikiria pesa iko, alafu napoteza pesa mingi zaidi. So mi naona hapo wametuchanganya, na kesho tutakutana ndio tujadiliane njia mwafaka ambayo tutafuata kulingana na hii maneno ambayo tumepewa kila siku.
Kwa hivyo hakuna matumaini, na leo pengine ni siku ya mwisho ambayo mnangoja muone kama iwapo serikali itatoa pesa hizi.
Vile wamepeana ahadi, unajua hii vitu inatumia electronic RTGS, electronic transfer ya pesa. Hiyo kitu inawekwa inaingia. Lakini kama imechelewa na amepea watu matumaini, watu wengi wakulima matumaini, mimi ningetarajia tu tuwe na kikao tuwajadiliana na hawa, tutafute njia ambaye tunaweza tatua hii maneno, kwa sababu inamaanisha inahitaji pressure zaidi kushinda hivi vile tulikuwa tumefanya.
Kwa hivyo tunatarajia maandamano pengine.
Tusiseme hivyo kwanza, ngojea tufika hapo.
Haya. Naam, Nimrod, hawa ni wakulima wenye uchungu, na vile unavyosikia wakisema, wanateta wakisema kwamba wao wamechukuliwa kama watoto na kudanganywa. Kitu ambacho wanasema ni kwamba hawajui ni Jumatatu ipi ambayo pengine mawaziri wa serikali walimaanisha ni Jumatatu hii ama ni Jumatatu ya mwezi ujao ama mwaka ujao. Tunaendelea kufuatilia taarifa hizi na nyinginezo kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Nimrod, tutakapopata basi hatutachukua muda, tutakuja kwenu kuwafahamisha na watazamaji wetu mahali popote walipo, ili muweze kujua ni kipi kinajiri katika kaunti ya Uasin Gishu. Kutoka kwangu sina la ziada, kwenu studio.